Ili kuwa mwanamke wa shoka harakati huwa zinaanza mapema.
Mapema eh?
Unaanza mapema harakati.
Mm.
Sio unakuja kukumbuka baadaye.
Kushakuchwa alijua hilo.
Ushakuchwa linazama tena.
Linazama wewe ndio unajianza.
Mapema tu.
Shughuli inakuwa ndefu.
Antu Mandoza, karibu sana.
Asante sana.
Hizi nywele umezihudumia kwa muda gani mpaka zikafika hapo?
Dina, mimi natural hair niseme labda sijui ndo lifestyle yangu, maisha yangu yote tangu nimezaliwa.
Mm. Mhm.
Wakati nikiwa mdogo zamani walishawahi kujaribu kuniweka dawa, lakini mwenyewe nilienda saluni kukata. Nilifika saluni zilikuwa ndefu tena sana sana.
Mm.
Nilifika saluni ya kwanza huyo kinyozi akanikatalia.
Eh.
Huyu dada, mimi siwezi kukunyoa, nasikia roho inaniuma.
Nywele nyingi ndefu.
Kaambia tafadhali.
Za kwako? Usijue za kwako.
Za kwa uchungu wewe.
Eh.
Nikaenda saluni ya pili akanikatalia, ya tatu ndo akanikatalia, lakini akaninyoa vikabaki kama kibobo
Ehe.
Kidogo kidogo.
fulani hivi.
Vimchicha mchicha.
Akaniambia wewe bado unataka tumalize? Kaambia wewe maliza.
Mm.
Basi hiyo utoto kwa kwenye miaka 10, 10, 11.
Mm.
Tangu enzi hizo mpaka leo nimejitambua na miaka 26 sasa hivi nazeeka.
Mm. Mm.
Ndio.
Unaujua uzee we.
Ndio.
Miaka 26 kazeeka, alafu 30 wasemeje?
Mhm.
Shavuka miaka 25 midogo.
Sawa mama.
Oh, umeona tangu enzi hizo.
Haya mzee, twende.
Kwa hiyo mimi
Mzee mama twenzetu.
Mzee mama.
kwa hiyo lifestyle ya mimi kuwa na natural hair ama kuwa na nywele za asili ni kitu ambacho nafanya for passion, na enjoy,
Mm, mhm.
Ndio.
sijutii, situmii nguvu.
Ndio.
Mhm.
Ni kitu ambacho kinanivutia, ni kitu ambacho kinanirahisishia maisha, ratiba zangu za kila siku, lakini mbali na kila kitu kinanifanya najisikia utofauti na nakuwa na ujasiri.
Ndio.
Naingia sehemu yoyote nikiamini lazima kuna mtu atanotice, atakaa wima. Jamani nywele zile. Kwa
Mm.
Mm.
somehow katika maisha yako ya kila siku unamuinspire mtu mmoja kujiamini kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Either ata appreciate kwa kusema ama atasema tu wow. Unajua kuna watu wale
Wanaongea kimoyomoyo, yani natoka moyoni.
Mm.
Kwa hiyo mwisho siku tu lengo linatimia either kwa kupenda ama kwa kutokupenda.
Ndio.
Yeah.
Mhm. Okay, leo tuko na Antu Mandoza. Antu Mandoza yeye ni tuseme ni harakati hizi eh? Ni mjasiriamali na pia anafanya harakati za watu kupenda nywele zao za asili hasa
Mjasiriamali kwa ujumla.
Ndio.
wadada, kutokuzijiweka weka vitu madawa makemiko au kubadilisha ngozi, watu kubaki na ngozi zao za asili katika urembo wao.
Aha. Ndio. Au kuvaa mawigi, matokeo yako kwenye ugomvi kinakuadhirisha. Ndio.
Mawigi Swebe hatukatazi kuvaa.
Yanachopokaga yale, yanachopokaga yale kwenye ndoto.
Au mtu anakimbia nalo.
Mtu anakimbia nalo tena tu.
Ushakumkuta mtu limemponyoka kwenye bodaboda.
Alafu kichwa kina mabonde mabonde.
Oh, ndio kwa kweli. Si bodaboda unabidi uvae helmet kwa inabidi linashikilia.
Ndio unashikilia hivi. Ukikata kona unakata nalo.
Make unaweza helmet likaanguka na wigi.
Kwa kweli.
Oho.
Okay, tuelezee basi kwa kifupi kuhusu wewe mwenyewe binafsi.
Upande wangu mimi binafsi, Dina, tukiongelea kwa ujumla swala zima la urembo wa asili.
Nataka kujue wewe.
Wataka unijue mimi?
Mm.
Mandoza kama Mandoza.
Antu Mandoza.
Nataka nijue mimi. Mimi Antu Mandoza ni kijana ambaye kwanza naamini katika kufikia malengo hasa katika umri mdogo, endapo mtu ataamua kuyashikilia malengo yake bila kukata tamaa. Kwa sababu unapoanzisha safari ya kitu chochote kile, usitegemee kwamba itaenda moja kwa moja kama barabara tu, basi pale Mlima Kitonga unashuka, mambo yanakuwa yanaenda, ni ngumu. Kwa hiyo unapokuwa unaanzisha wazo, unatakiwa uwe na mikakati ambayo mikakati inaweza kubadilika.
Mm.
Sio kwamba kwa sababu ujue njia yako itaenda A, B, C, basi ikitokea unatakiwa uruke D uende G, huwezi, basi unafeli. So naamini katika vijana wa kisasa ambao ni wanajituma, wabunifu.
Mm. Mm.
Mm.
Naamini katika wasichana ambao wanaweza kufanya vitu ambavyo havichukuliki kama ni vya kawaida. Unajua ile daring,
Ndio.
Mm. Uthubutu.
unawaza ndoto, unawaza ndoto, unaifanyia kazi, unathubutu, unafanikisha.
Mm.
Mm.
Lakini pia mi pia ni miongoni mwa watu ambao naamini kwamba kumuinua mtu mmoja ndio safari ya kufanikisha wewe ufanikiwe.
Mm.
Siamini katika kufanikiwa peke yako.
Ni kweli.
Teamwork is everything.
Mm.
Mm.
Cha mwisho kabisa, mi naamini katika nguvu ya habari pamoja na media.
Mm.
Ndio.
Sana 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 sana.
Na ndio maana una Radio 7
Na ndio maana na Radio 7 online, eh?
ya online eh. Swebe alikuwa anaomba kazi.
Yes, like Swebe mtu mkubwa sana bwana.
Ah.
Swebe tafadhali.
Hapana bwana, Radio 7.
Mimi mwenyewe mchana nikiwa kwenye gari yangu nasikiliza EFM,
Eh.
Mm.
tunabadilishana.
Mm.
Na kusikiliza wewe.
Eh?
Mm. Ndio anaomba kazi sasa.
Ndio.
Yala.
Unamkataa mfanya kazi?
Swebe bwana, Swebe nikimsaidia na kuwa sipati thawabu kwa Mungu. Kwa sababu kuna watu ambao hawajafikia popote, ni bora wasaidie yule ambaye yuko katoka DSJ yuko hana hata Shilingi 500 ya kupanda gari.
Ha!
Haya, tuko na Antu Mandoza, tunaelekea 9 ya alasiri na huu ni Uhondo.
Uhondo.
It's so sad ambapo unaanza kupunguza, unaanza kupoteza marafiki unapoanza kufikia kwenye mafanikio.
Mm.
Ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Wakati mimi naamini katika wale watu ambao nimetoka nao chini ndio watu ambao wa kuinuka nao.
Mm.
Mhm.
Msafiri pamoja.
Ndio watu ambao wanatakiwa wajivunie. Mimi najivunia leo Dina alipofikia kwa sababu namjua zaidi ya miaka 5 sasa hivi.
Yes.
Mm.
Najifunza kutoka kwake kila siku,
Mm.
Mm.
umenielewa? She has been in the media before me. Mimi nimeanza nikiwa mdogo tangu niko form 5, form 6 mpaka sasa hivi nimekuwa mzee.
Mm.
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 Nimefika hapa.
Dada uzee tafadhali.
Ana upenda uzee huu ndugu yangu.
Unaupenda uzee, hebu tuachane na hilo neno.
Kijana, sawa.
Mwacheni, mwacheni mzee wetu, mwacheni mzee wetu jamani.
Kijana, wewe kijana bana.
Mwacheni mzee wetu.
Niacheni babu na uzee wangu.
Eh.
Nimekuwa mtu mzima au nimekuwa msichana mkubwa.
Kijana.
Eh.
Bado wewe kijana.
Nimekuwa msichana nikijifunza kutoka kwa watu. Sasa Dina hawezi kukasirika na mafanikio yangu mimi wakati yeye ni mojawapo ya watu ambao wamefanikisha watu kama sisi au wengine malaki wanaomwangalia yeye.
Yes. Mm.
Kwa hiyo kwa nini tunakuwa na zile roho kwamba mtu anapofanikiwa automatically anakuwa adui?
Mm.
Utakuta hata watu mnaofanya biashara zinazofanana.
Mhm.
Ingekuwa ni hivyo basi dunia nzima kungekuwa na hospitali moja. Hapana, kuna hospitali 20 au shule moja.
Au shule moja.
Hapana. Mahitaji ya watu, hata zifunguliwe biashara zinazofanana 20 zitapata tu wateja wake, kwa sababu binadamu wanazaliwa kila siku,
Wateja wake. Mm. Eh.
Mhm.
watu wanaongezeka kila siku. Wewe ukimwa leo ukipona, kesho anaumwa mwingine.
Mm.
Yaani kutokana na mahitaji hayo huwezi kuweka limitation kwamba wewe Seba umepika vitumbua basi fulani ukisikia naye kapika vitumbua ukasirike.
Yeah. Mm.
Mhm.
Ama mimi nimeanza kuuza nguo za mitumba, fulani ukisikia naye kaanza kushonesha nguo ukasirike. Hapana, kila mtu ana riziki yake kwa wale wanaamini mambo ya kidini,
Mm.
Mhm.
lakini pia kila mtu ana ubunifu wake katika kutafuta riziki. Hilo ndio jambo ambalo kwa kweli vijana wengi hatuendelee kwa sababu hiyo.
Riski.
Tunakuwa
Mhm.
Unaanza kukunja.
na vile vijiba, unakunja, watu wanazibiana, mtu anakukasirikia bila sababu ya msingi, ukiuliza mtu anakukosesha support, yani mpaka ukutane mtu unaona aibu.
Eh. Eh. Mm.
Mhm.
Why? Kwa sababu gani? Na pengine unajua hii mitandao ya kijamii Dina inatudanganya sana.
Sana.
Mtu ukiposti tu kapicha umependeza, basi mtu anaitafsiri moja kwa moja kwamba ana maisha yule.
Yuko vizuri.
Sasa hivi mtamu.
Kumbe kuna msemo unasema unadhifu unapisha unaficha
Mm. Eh.
Umaskini.
umaskini.
Umaridadi ufike
Umaridadi.
Maridadi uficha umaskini.
Umenielewa? Lakini ukiposti tatizo, ndugu yangu, utapata support.
sana.
Lakini posti kitu kimoja ambacho kinaonyesha mafanikio yako Sebe, umenunua labda kiatu kipya au umefanya nini, au tu basi umeamua tu ukapunguze stress, maisha yenyewe ndo haya haya,
Mm. Mm.
Najispoil.
Yeah.
Nitoke hapa mimi.
ukajispoil.
Mm.
Mm.
Nitoke hapo nikasema mimi pote ambaye leo naenda dukani kwa Dina na seti nzima mafuta naenda kugawa kwa watoto ambao hawajiwezi.
Yeah.
Mtu ataona unafanya matambo, lakini ni kweli umefanya kutoka moyoni.
Mm.
Mm.
Au mtu tu anaamua tu yani kupendeza tu, basi mtu utakasika. Tuna yani tuna mitandao ya kijamii inabadilisha mitazamo ya maisha. Tuna role models feki. Mtu anatamani ya maisha ya mtu ambayo sio kweli,
Wengi.
Hayapo, I exist.
hayapo, haiexist.
Sinema tu.
Kiasi kwamba watoto wetu tutakuja kuwazama vijana waliokuwa chini yetu na waonea huruma, kwa sababu sasa sijui watajifunza kutoka kwa nani,
Mm. Watakuwa feki. Mm.
Wengi ni fake, fake, fake.
kwa sababu maisha unayoyaona kwenye mtandao na mtu ukimuona live ni vitu vitatu tofauti. Hicho ndio kitu ambacho kinaelekea. Kitu cha mwisho kabisa ni jambo la uvivu.
Mhm. Rarua mama, rarua mama.
Jambo la uvivu ambalo uvivu una uhusiano moja kwa moja na ubunifu.
Mhm.
Mtu anakuja anakufuata, dada, mimi nina shida, nataka kazi. Okay, unataka kazi gani? Yoyote tu. Ah, mimi sasa nipate kazi tena kwanza kukufikiria tena nikupe kazi gani?
Yaani
Okay, tusaidiane basi. Haya, mimi tu najua kutangaza. Unajua kutangaza nini? Mtu anataka aongee kama Dina Marios anavyoongea. Kuna Dina Marios mmoja tu, kuna Sofia mmoja, kuna Seba mmoja tu.
dunia nzima. Dunia nzima.
Hakuna Seba mwingine ambaye anaweza kuja kutokea.
Mm.
Haya, mtu anataka labda apike, atengeneze labda mafuta ya nazi au mafuta ya nywele. Basi imekuwa nazi nazi kila mtu. Ah, tafuta jojoba changanya, tafuta aloe vera changanya, buni something ambayo italeta
Yaani hiyo hiyo nazi lakini umejua kucheza nayo.
Yeah. Yeah.
ubunifu.
Mhm.
Umenielewa? Kwa tuna uvivu, alafu mtu anakuwa na lawama, mtu akipata opportunity anavotoa nguvu zake zote. Kuna watu wanaamini labda mimi nimefanikisha ndoto zangu nyingi,
Mhm.
Mm.
pengine labda kwa kiasi fulani namshukuru Mungu nafikia niko kwenye safari, lakini sio sababu ya mimi kuacha kutafuta every opportunity au kila nafasi ambayo naiona inakuja mbele yangu.
Mm. Yes.
Mhm.
Vijana tukipata kanafasi kaduchu, mtu ameridhika, anapata kila chake chakula,
Mm.
Eh.
analipa kodi yake ya nyumba, basi hataki kufika mbali.
Anatisha watu mjini.
Anatishia watu.
Eh, mjini.
Ukipiga picha uko Karambezi, uko sehemu ya starehe, basi ndo maisha yameishia hapo.
Eh.
Wakati in reality tunajua huingizi kiasi kile unachoonyesha.
Ndio.
Yes, ni kweli.
Lakini akiona mtu mwingine sasa ambaye kila kinachokuja mbele yake kama ni nafasi anaifanyia kazi, unakasirika. Sasa wewe ulipata nafasi, mbona utumii?
Unavimba.
Mbona utafuti?
Mm.
Mimi binafsi Dina, kwa mfano, napiga vimeo, maana si kazi, nafanya vitu mpaka najioverdose.
Mm.
Nikikwambia muda wangu wa kulala, nikipiga hesabu labda nalala masaa 5.
Mm.
Lakini I'm investing. Nawekeza katika kazi kwa sababu sasa hivi ukisema upate pesa, hamna mtu, hamna sehemu unakuta hela.
Hamna mtu anakupa kwanza.
Hamna.
Hamna mtu anakupa pesa.
Hamna nakupa hela wala wa kukupa.
Na hamna mtu anayekupa pesa haoni kama kuna namna ambayo hela yake itarudi.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo yale mambo sio ya mteremko sasa hivi ganda la ndizi hamna.
Mm.
Wao wa kuhonga pia hawapo sasa hivi.
Watu hamna, watu mtu unajidanga mwenyewe.
Eh, ah, ah.
Unajidanga mwenyewe.
Yala.
Ah,
Umeshanielewa. Kwa hiyo jamani, tuacheni uvivu. Unapopata opportunity usilegee. Basi umepata moja, jiongeze, pata na ya pili, mtu akuvute na ya tatu.
Ndio.
asante mama.
Uhondo.
Antu, niambie.
Dina.
Aha, tumeelezana sasa mambo ya urembo,
Mm.
nini, unatural.
Mhm.
Kwa nini?
Kwa nini urembo? Kwa nini natural?
Natural hair, natural skin, uasilia.
Dina.
Sasa hivi si tumeshasema kuna rangi za duniani, kwa nini tusiwe nazo?
Rangi za duniani na za tumboni. Seba
Za kuzaliwa nazo.
Rangi za kuzaliwa.
anataka kunitengezea maadui wapi?
Ah, ah.
Wako peke yako ndugu yangu.
Mimi hata nawaogopa.
Mm.
Una habari?
Waogope.
Mambo yasiwe mengi sana.
Eh, mambo yasiwe.
Mambo yasiwe mengi bwana we.
Dina, dhumuni kubwa la hii event ni kwanza ina advantage ya kiafya ama faida za kiafya na faida za kiurembo tu za kawaida, kwamba watu ukiweka nywele natural, ukitia na vijirangi, ukizichana
Mm.
Ndio, ndio.
nini, unapendeza, vinanoga.
Na vinanoga.
Lakini dhumuni kubwa kabisa hii ni kutengeneza mwamko ama awareness kwa jamii nzima kwa ujumla.
Mhm.
Kwa sasa hivi Dina, dunia nzima inapambana na ugonjwa mkubwa sana wa kansa.
Makensa.
Mm.
Na kikubwa kibaya ni kwamba kansa sasa ni kama vile maji, utayaoga, utayanywa, utapiga mswaki, kwamba kuna kansa za aina mbalimbali, kansa ya ngozi, kansa ya macho, kansa ya koo,
Nyingi mno. Mm.
Ya damu.
shingo ya uzazi, ya maziwa, zimegawanyika. Lakini hizi zote tukifata taratibu za kiafya ama kuangalia kitu gani tunakula, tunapaka, tunaweza kuziepuka.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa mojawapo ya vitu ambavyo mimi nimeviona na nikaona kama msichana ambaye nina nafasi katika jamii, niko kwenye upande wa media, habari, au na nafasi yote ambayo kuna kijana ananiangalia, nitumie nafasi hii pia kuweza kuwaelimisha vijana wenzangu na jamii nzima kwa ujumla kupitia hili tamasha. Watu wengi wanaugua. Mimi nimepoteza rafiki yangu mmoja kwa kansa ya ngozi.
Mhm.
Mm.
Mm.
Alianza kujichubua wakati tukiwa form 4 nakumbuka.
Mm. Alianza
Kwa napaka
Mm.
mapema.
zama.
Alianza mapema. Mhm.
Na wako wengi watoto hawajui, mtu anapewa hela kanunue cream, aenda kununua anapaka na anapendeza tu, ujue kile kirangi kinakuja.
Yeah.
Unaona, na hamna kumkataza. Sio wazazi wote wana malezi kama ya kwako au ya Sofia au ya nani. Wengine wako busy, mtu anaondoka asubuhi arudi usiku,
Mhm.
Mm.
haonani na watoto.
Mhm.
Kwa hiyo watoto wengi ama watu wengi wakina mama wanakuja kuathirika na madhara ambayo yanaweza kuepukika, kwa sababu urembo wa miezi 6 au mwaka utakuja kukupa madhara makubwa baada ya miaka 5, 10, 20 na kupotezea hata maisha.
Mm, baadaye huko.
Lakini si vinaepukika?
Mm.
Kwani ukiwa na rangi yako ya asili unakufa?
Mm.
Hufi. Ukitaka kupendeza, unaweza ukaenda kwenye makeup basi ukafanya kama unataka kujisikia uone tofauti.
Yeah.
Ama basi tutengeneze saikolojia ya kuwaambia watoto wetu, bwana we mzuri, unapendeza kama ulivyo.
Yeah, ni kweli.
Mm.
Mpe mtoto ule ujasiri wa kujisikia ni mzuri pamoja na rangi yake yote alivyo.
Mm.
Ah, mtihani atakuja kukutana na kina Swebe ukubwani, anashangaa Swebe kamwacha yeye kenda kuchukua mwanamke mweupe.
Okay.
Ila ngoja niwaambieni kitu kimoja ambacho wanawake wengi hawajui. Kwanza wanaume hawapendi mwanamke anayejichubua.
Mhm. Hiyo ni kweli, wanaume
Kweli kabisa.
Ukikaa nao, ukiongea nao ni hivyo.
wengi. Mhm.
Yaani wanawake wengi hujichubua kwa ajili ya wanawake wenzao. Anataka kumtisha mtu tu.
Wanatishana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Aonekane mrembo kuliko fulani, aonekane mzuri kuliko fulani, lakini sio sababu ya wanaume.
Yeah.
Alafu nadhani imekaa kwenye fikra za wanawake, wanahisi weupe ndo uzuri.
Na wanaume tunatengenezaga heshima tu, hata ujipodoe vipi. Kama hatuna haja na rangi yako tunatengeneza heshima, basi unaendelea maisha yako na rangi zako za kununua, sisi tunatafuta rangi zetu necho.
Hiyo roho mbaya sasa.
Eh.
Ehe, tuendelee.
Kwa hiyo ili tamasha Dina, tutawaelimisha watu, tutakuwa na madaktari bingwa wa ngozi ambao watawafundisha watu jinsi gani unatunza ngozi yako, jinsi gani
Mhm.
Ndio.
unaweza kuifanya ngozi yako isiwe na vipele, usitoke makunyanzi,
Ndio. Usiwe na mafangasi ya ovyo ovyo.
usitoke vidoti, ama basi vikitoka unavifanyaje? Kwa sababu kuna vitu katika ile tunaishi navyo, mayai, sijui nini, sijui maziwa mgando.
Ndio.
Asali.
Ukielekezwa unaweza kuimaintain ngozi yako.
Mm.
Ngozi yako.
Lakini tukija sasa kwenye nywele za asili ambayo sasa hili ni tatizo lipo, lilikuwepo na itaendelea kuwepo, lakini sasa tunajaribu kwamba kwa nini basi Wigi unaweza ukavaa, leo nimejisikia kubadilika, chukua wigi vaa.
Eh. Mm. Mm.
Unazisuka nywele zako kurudi nyuma zile zile bila kuzitia dawa, unavaa, unashonea, unavaa.
Eh, twende kilioni.
Kwa unaweza ukabadilisha muonekano wako bila kubadilisha nywele zako. Kwa sababu pia madhara nayo yapo.
Mm.
Utakuta sasa hivi mtoto mdogo miaka 3 4 mtu anamtia dawa.
Washamweka dawa.
Unalala masaa mangapi uwe na ngozi nzuri? Unakunywa maji ya kutosha?
Japo sasa.
Unakula matunda? Yaani kuna vitu vingi vya kufanya ambavyo ni vya kawaida tu, hata havina gharama, lakini vinaweza vikakufanya ukawa una urembo wa asili, usizeeke haraka.
Hilo sasa.
Unaona wenzetu mtu ana miaka 60 lakini utafikiri ana miaka 20.
Mm. Mm.
Mm.
Sisi huku mtu akifika 30 unampa shikamoo, wakati inawezekana ni mkubwa kwako, ni mdogo kwako.
Yeah.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo ili tamasha kwa ujumla malengo yetu makuu ni hayo, kuwahimiza watu upande wa afya, lakini pia kuwafanya warudishe ile confidence yao, ujasiri wao juu ya urembo.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo itakuwa ni tarehe 28 Jumamosi hii hapa pale Makumbusho ya Taifa kuanzia saa 3 asubuhi.
Mm.
Mm.
Hakuna kiingilio.
Kiingilio.
Tunataka watu wafike, waje wajifunze, waone, wasikilize, na itafanyika kila mwaka.
Wajifunze vitu vingi.
Itakuwa ni mwanzo na kila mwaka itafanyika, na ili kuweza kuwafikia watu wengi, sababu Tanzania sio Dar es Salaam.
Mm. Bwana we.
Miaka ijayo tutaenda mikoani kuweza kuwafikia, sababu madhara huko ndo kabisa mtu anapelekwa tu makrimu.
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa na watu watakao tuelezea vitu mbalimbali kuhusu hizi cream kama TFDA, mtu ajui cream inayochubua ikoje,
Mm.
Mm.
tutawaelekeza. Lakini tutakuwa pia na wajasiriamali mbalimbali ambao tunajua wanawake lazima tuinuane. Tunapoandaa vitu kama hivi, iwe platform ya kuinua wanawake wote.
Mm.
Yes.
Tutakuwa tuna mabanda, watu ambao wanatengeneza product za nywele, za ngozi wako wengi. Kwa unaweza kama ndio unasikia sasa hivi, unaweza ukatupigia 0783 32 47 87.
Mm.
Nitarudia 0783 32 47 87 uweze kubook banda lako, uweze kushiriki. Lakini pia kutakuwa pia na michezo ya watoto, kwa hiyo msiwaache watoto nyumbani, waje watoto waone, wafundishwe.
Mm.
Mtoto wangu ana nywele ngumu, njoo waone, watu wamsaidie.
Wewe mtoto wako kila siku unamfananisha na babake.
Umeona?
Mtoto kafanana na babake, unajua kumwambia mtoto wewe mzuri mwanangu, unafikiri itakuwaje? Lazima ale mkorogo.
Kichwa kaa shangazi yako, minywele migumu.
Mm.
Tena na miguu kaya ya babu yake. Babu yake alikuwa na miguu mibaya huyu. Sasa mtoto mtoto anaona
Unamdabua tu.
Akiwa mkubwa.
kumbe anaenda kulisugua gaga tu labda yeye mkorogo tu.
Ehe. Kwa hiyo na mgeni rasmi wetu tumeweza kubahatika kuwa na naibu waziri wa Wizara ya Habari,
Jamani.
Habari
Utamaduni, Sanaa pamoja na Michezo, Mheshimiwa Juliana Shonza.
Shonza.
Ataungana na sisi mheshimiwa kuweza kuongea na wanawake, kujiungana na sisi kusherehekea hii siku, lakini pia kutuhimiza kwa sababu ni jambo la kitaifa. Kansa inaua watu wengi sana
Mm.
Yeah.
sana sana. Tufike sehemu tuanze kuyaepuka.
Mm.
Kuna wataalamu nakwambia, huko ukienda madukani wanajiita kabisa madokta wa kumix ule mkorogo, nakwambia.
Mm.
Imewekwa chubu hii inachanganywa chubu hii na iko na krimu na yani kama unakuta chubu kama tano, aina za krimu kama mbili zimechanganywa kwenye kopo moja, anaenda kupaka
Si nilisema mimi.
Kama yuko laboratory hivi.
mtu mmoja. Anaenda kupaka mtu huyu mmoja.
Utawataja kwa majina madaktari wako. We, hatari na mimi.
Haki ya Mungu, anaenda kupaka mtu huyu mmoja, unajiuliza mwisho wake ni upi?
Kumetiwa mama makopocho.
Yani kwanza yenyewe inanuka, yani ukiipaka mwenyewe humu ndani unasikia inapalia.
Sasa kwa nini
Sasa
Jiulize kwenye ngozi inakuwaje.
unapaka vitu unanuka?
unajiuliza sasa kama inanuka hivi na maana ikiingia kwenye ngozi madhara yake ikoje?
Ah, we mwamba, yaani vitu vinakunukia lakini bado unavyo. Ah, Sofia.
Sio mimi sijichubui, sio
Basi.
Hajichubui bwana, ana rangi yake Dina.
mimi niko natural.
Lakini kikubwa pia tutakuwa pia na fashion show. Kwa sababu fashion burudani, unajua siku zote ukiwakutanisha watu, watu hawataki vitu vinavyoboa.
Eh,
Mm.
Yeah.
Mambo yasiwe mengi.
Mambo yasiwe mengi. Kwa hiyo tutakuwa tuna muziki, entertainment, tutakuwa tuna wasanii, lakini pia tutakuwa tuna fashion show kutoka kwa watoto ambao wana natural hair, kuweza kuwa influence wazazi wengine ambao labda mtu kamtia mtoto wake midawa huko, basi akamkati waanze upya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini na wasichana pia ambao wana natural hair.
Yeah.
Lengo tu ni kuburudishana, kuhamasishana, kuenjoy. Itakuwa asubuhi saa 3 mpaka jioni saa 12.
Mm.
Karibuni sana sana sana, tusherehekee siku yetu ya urembo wa asili Tanzania.
Wa natural.
Watu unajua ukiongelea swala la natural hair, natural beauty, mtu anajitenga. Jamani, tuna hata wenye relaxed hair, njooni muhamasike. Tena ndo tunawataka hasa.
Mm.
Ili mzikate nywele zenu tena.
Mm.
Unakata taratibu taratibu, unatoa za juu zile dawa zinaota
Jamani.
Hata waliojichubua, kuna wengine ujue wanatamani kutoka, hawajui namna ya kutoka kwenye hiyo mambo eh.
zinaota. Hata unajichubua karibu. Sana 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 sana.
Eh, wapo wapo wapo.
Si utaenda?
Mimi na natural hair ninazo.
Natural. Ah.
Ana nini?
Natural eti.
Ah, sio mimi nazo hizi hapa.
Anazo jamani, mbona hivi?
Si hizi hapa natural hair, sijaweka dawa, si hizi hapa.
Ka.
Eh, sitaka kuona natural hair.
Ah! Hiyo natural hiyo.
Hata hiyo nini?
Eh, sasa hii ni nini? Haina dawa.
Tunaishi kwa kutishana. Asante dada producer.
Sio kwa twende kilioni hiyo.
Na producer yupo.
Producer.